Fundisho letu inaitwa Mwaliko Mkuu, na ni mwaliko ambao umetoka kwa wanadamu tangia mambo haya makuu kuwahi kuwepo yaliyomzunguka Yesu. Yohana 2:19, Yesu alisema, livunjeni hekalu hili nami nitaujenga kwa siku tatu. Kwa hivyo hekalu ilikuwa ni mfano na ilikuwa inawakilisha kile kitu ambacho kilimwakilisha Yesu. Na kwa mantiki sisi tunaweza kuwa sehemu ya hekalu ya kiroho ambayo Mungu anatutayarishia, na anasema kwamba yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu langu. Kwa hivyo kuna jengo hili la kiroho. Kwa hivyo hapa Yesu anazungumzia hekalu hili, na anasema kwa siku tatu nitaujenga. Kwa hivyo hekalu ilikuwa ni yenye utukufu. Hii ni mfano kwa udogo, na utaipata pale Yerusalemu. Na Wayahudi wakamjibu, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46. Je, wewe utalijengaje kwa siku tatu? Lakini 21 anasema kwamba lakini Yesu alikuwa anangojea, zungumzia juu ya hekalu ambayo ni mwili wake. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawaambia kwamba atakufa na kwamba kwa siku tatu angeweza kufufuka kutoka kwa wafu. Na Wayahudi walikuwa na mtazamo wa kujumuisha. Kwa hivyo ikiwa alikufa kabla ya jua kutua siku ya Ijumaa, Sabato alipumzika katika kaburi, na siku ya kwanza ya juma akaweza kufufuka, na sehemu yote ya siku ilikuwa inachukuliwa kama siku hiyo. Kwa hivyo ikawa siku tatu, na alizungumzia kuhusu kufufuka kwake. Na hivyo basi unapoenda pale Yerusalemu utapata kaburi hili ambapo wanasema kwamba Yesu aliweza kulala, na linaonekana kama ni hakika. Na kuna mtaro hapa, na mtaro huu kuna jiwe kubwa, kulikuwepo na jiwe kubwa hapa ambayo ingesukumwa, na hivyo ndivyo ilivyoonekana. Ni eneo la kufurahisha. Waligundua walipokuwa wanafanya kuchimbua, na walipofikia hapa walishangazwa kwa sababu kila kitu kinaingiana katika sehemu yake. Usiku wa kesho, yani jioni ya kesho, tutaanza fundisho linaloitwa Mahali Yesu Alitembea, na tutaangalia mambo makuu kuhusu mambo haya. 22:2 Yohana. Basi alipofufuliwa kutoka wafu, wanafunzi wake walikumbuka kwamba alikuwa amesema hayo, wakaamini maandiko matakatifu na yale maneno aliyokuwa akisema Yesu. Yohana 2:22. Kwa hivyo walikuwa wanazungumzia maandiko gani? Ni Agano la Kale ndio walikuwa wanazungumzia. Kwa hivyo inazungumzia vitabu vya Agano la Kale, hasa hasa ya Isaya, ambayo jinsi ambavyo ameeleza Masihi atateseka na kufa na kusulubishwa miongoni mwa watu wabaya, na walikuwa wanarejelea maandiko hayo. Yohana 2:22. Wakorintho wa kwanza 15, 14, 17, 18 anasema, inachukua ufufuo huu na inatuambia maana yake ni nini. Na kama Kristo hakufufuka, basi mahubiri yetu hayana maana. Anasema kwamba dini zote za dunia hii zinatumika ama zinatumikia wakuu wao na sio Ukristo, kwa sababu kaburi la Kristo li wazi. Na inasema hivyo, na kama Kristo hakufufuka, basi mahubiri yetu hayana maana na imani yenu haina maana. Na kama Kristo hakufufuliwa, basi imani yenu ni ya bure, mngali bado katika dhambi zenu. Kwa hivyo ni kupitia katika kifo, kufufuliwa kwa Yesu Kristo, ndivyo dhambi zangu zinaweza kusamehewa, na ni kitu ambacho dunia lazima iweze kuelewa, kwa sababu kuna harakati hii katika ulimwengu wa sasa kuunganisha dini zote kama zipo katika daraja moja. Lakini unapoondoa sentensi hii, basi wokovu hauna maana.
Zaidi ya hayo, wale wote waliokufa wakiwa wameungana Kristo wamepotea. Ni kusema kwamba waliokufa ndani ya Kristo wanasubiri ufufuo ambayo ni hakika kupitia kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Alikuwa yeye ndio malimbuko katika ufufuo huo. Je, angekuwaje matunda ya kwanza ikiwa Biblia inasema kwamba kuna wengine ambao wameweza kuinuliwa na Kristo mwenyewe, na kitabu ya Yuda inasema kwamba Musa aliweza kuinuliwa? Basi jambo ni kwamba kuna watu mbinguni ambao hawakufa, kwa mfano Elijah, kwa mfano Enoka, na kuhusu hao, ikiwa Kristo ndio mzaliwa wa kwanza, kulikuwa kuna sadaka ya malimbuko na iliweza kuinuka na makaburi yakafunguka na watu fulani wakaweza kufufuliwa nao katika ufufuo wa Kristo. Na je, kuwahusu Kristo ndiye hakikisho kwamba ikiwa watu walinyakuliwa bila kuona kifo, ni kusema kwamba ni kutokana na ujuzi kwamba Kristo angekufa na kufufuliwa kutoka kwa wafu na kushinda dhambi. Kwa hivyo uokovu wao ulitegemea sana kifo na kufufuliwa kwa Yesu Kristo kama sisi pia. Kufuatana na mpango wake mwenyewe Mungu. Na unaangalia hapa ni kwamba Mungu alijua kwamba angeshinda. Je, angeshindwa? Ndiyo, angeshindwa. Alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa Mungu 100%, lakini hakutumia uungu wake hata mara moja ili kujilinda. Hapana. Kwa hivyo katika ubinadamu wake angeweza kushindwa, lakini alishinda mahala Adamu alishindwa. Kwa hivyo Yesu huyu kufuatana na mpango wake mwenyewe Mungu alikwisha amua kwamba Yesu angetiwa mikononi mwenu nanyi mkamuua na kuachia watu ambao wamsulubishe. Lakini Mungu alimfufua kutoka wafu akamwokoa katika maumivu ya kifo. Kwa hivyo ni katika Kristo tu tunaweza kuokolewa. Kwa hivyo yeye asingeweza kufunikwa pale. Mungu alimfufua na sisi sote ni mashahidi wa tukio hilo. Kwa hivyo, je, tunaweza kuwa mashahidi wa ufufuo wa Yesu Kristo siku ya leo? Ndiyo, twaweza. Twaweza kabisa. Kwa sababu ni katika Kristo twaweza kupata mabadiliko ya tabia ambayo tunaona watu waliomkubali na kumfuata katika njia zake zote. Bila yeye ni vigumu. Kwa hivyo Kristo lazima awe anaishi. Na ikiwa utatembea pamoja naye, na ikiwa una uzoefu pamoja naye, utajua kwamba hayupo katika kaburi, lakini ni kwamba yeye ndiye aliyeinuka kutoka kwa wafu na ameketi katika mkono wa kuume wa Baba. Na baadaye, baada ya ufufuo, Yesu akatoa agizo hili: nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam, mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa hivyo uungu wote unajumuishwa hapa: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni Mathayo 28:19. Ni agizo moja kuu, na agizo hili inajumuisha yote. Hauwezi kuchukua sehemu moja na kuacha sehemu nyingine. Lazima ufundishe kila kitu. Kwa hivyo mahusiano hapa ambayo yanapatikana katika ubatizo, msingi wake ni kweli, msingi wake ni neno la Mungu, kwa sababu kitu ambacho Kristo aliwafundisha kupitia manabii ama yeye mwenyewe ni neno la Mungu, na hivyo basi hatuwezi kuchukua kipengee, lazima tuchukue yote na kuyashika yote niliyowaamrisha. Je, Kristo alizungumza kupitia manabii hapo zamani? Ndiyo kabisa. Mambo yote yaliumbwa na yeye na kwa ajili yake, na hakuna kitu kilichoumbwa ambacho yeye hakukiumba. Kwa hivyo kila kitu kutoka mwanzo inatoka kwa Kristo. Ubatizo inatajwa mara 80 katika Agano Jipya.
Je, unaweza fikiria kwamba hiyo ni kitu muhimu? Nadhani kwamba ni kitu muhimu, sio tu kitu cha juujuu. Mara 80 imetajwa. Yohana 3:22 inasema kwamba na Yohana pia alikuwa akibatiza, anazungumzia Yohana yule alikuwa anabatiza karibu pale na Salimu, yaani hiyo ni jina la Yerusalemu, kwa sababu kulikuwa na maji mengi pale. Kwa hivyo ubatizo unahitaji maji machache ama maji mengi? Unahitaji maji mengi. Yohana 3:23. Kwa hivyo inamaanisha nini kubatiza? Neno linalotumika pale Kigiriki ni baptisto, ambayo inamaanisha kuzamisha, kutia ndani ya maji. Na kuna maana halisi kuhusu jambo hili, kwa sababu Mungu hafanyi mambo tu hivi hivi. Kila kitu ambacho Mungu anafanya na kufanya ina maana fulani, ina maana ya kiroho ya ndani. Mungu sio Mungu wa mizaha tu. Kwa hivyo kubatiza inamaanisha kuingiza ndani ya maji, na hii ilikuwa ni Jordan, na hapa ndipo Yohana Mbatizaji alibatiza kwa sababu kulikuwa na maji mengi pale. Mathayo 3:5 nasema, basi watu kutoka Yerusalemu, kutoka mkoa wote wa Yudea na sehemu zote za kando kando ya mto Yordani walimwendea wakiungama dhambi zao, naye akawabatiza katika mto Yordani. Dhambi ni nini? Tumeweza kujifunza. Dhambi ni uasi wa sheria. Kwa hivyo, ikiwa watu ambao hawakuishi sawasawa na Mungu walikuja hapa wakikiri dhambi zao, na ubatizo ikawa ishara ya kutakaswa kwa dhambi zao. Na hivyo basi wakaja na wakaweza kufikiri, na Yohana Mbatizaji akazungumzaje? Ama maneno ya juu juu tu ama maneno makali? Alizungumza mambo makali mno. Na baadaye Yesu Kristo akaja pale kwa Yohana Mbatizaji, na Yohana Mbatizaji aligundua kwamba Yesu ni Masihi, na akasema kwa Yesu, sitakubatiza, lazima unibatize, sifai hata kufungua na kufunga kamba za viatu vyako. Yesu akamjibu, hebu na iwe hivyo, ni vizuri kufanya hivyo ili kutimiza haki yote. Yohana akakubali. Kwa hivyo hapa tuna swali. Ikiwa ubatizo ni ishara ya kutakaswa kwa dhambi zako, ni kama moja tu ya ishara, je, ilikuwa ni lazima kwamba Yesu Kristo abatizwe? Je, alikuwa na dhambi yoyote? Hapana. Anasema kwamba shetani anakuja na hana nini? Hana lolote juu yangu, hata dhambi moja. Yesu alikuwa hana dhambi wala mawaa kabisa. Kwa nini ilikuwa ni muhimu basi aweze kutimiza haki yote kwamba Yesu Kristo akubali kubatizwa? Kwa sababu Yesu Kristo sio mwokozi tu, sio tu Mungu wetu, bali yeye ni mfano wetu pia. Kwa hivyo Yesu Kristo anakuwa mfano, na inasemekana katika Biblia kwamba ukimfuata Kristo lazima utembee jinsi alivyotembea. Kwa hivyo unapojifunza maisha ya Yesu Kristo ni kujifunza safari ya Mkristo, na Kristo aliweza kubatizwa. Yesu alipobatizwa, Yohana Mathayo 3:15, alitoka majini. Inamaanisha nini? Alibatizwa kwa namna gani? Alikuwa ndani ya maji. Hivyo ndivyo inavyosema. Kwa hivyo Yesu alikuwa ndani ya maji. Wakati huo mbingu zikafunguka na kuona Roho wa Mungu akishuka kama njiwa na kutua kwake.
And lighting on him.
Kwa hivyo Roho wa Mungu alishuka sio tu kama njiwa, ni kwa mfano wa njiwa. Je, njiwa anashuka namna gani? Anashuka taratibu, anashuka taratibu. Sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hiyo ndio NIV inasema hivyo, ninayefurahishwa naye, Mathayo 3:16-17. Kwa hivyo wakati mtu anapobatizwa Huwa anapewa karama hii. Unapoingizwa ndani ya maji, kwa hivyo kitu kinafanyika. Roho Mtakatifu anashuka kama njiwa, na Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa ama binti wangu ambaye ninafurahishwa naye. Kwa hivyo njiwa ile haimaanishi njiwa halisi, lakini zile sifa za njiwa zinapatikana katika kazi ya Roho Mtakatifu, na hiyo ni jambo ambayo yafaa tuweze kujifundisha. Mungu alimpaka mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Kwa hivyo neno nguvu pale inamaanisha kwamba namna ama vifaa vile, hebu niweke wazi kwamba kufanya kila kitu ambacho lazima angefanya, kwa sababu alikuwa mwanadamu 100% na kwa sababu alikuwa Mungu 100%, asingetumia uungu wake kwa faida yake. Ni kusema kwa mambo yote angejaribiwa jinsi ambavyo tulikuwa. Kwa hivyo alitegemea nguvu zile ambalo tunategemea. Yeye alikwenda huku na huku akitenda mema na kuwaponya wote waliokuwa wamevamiwa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Matendo 10:38. Kwa hivyo katika nguvu ya Roho Mtakatifu alienda akitenda mema na akihubiri Injili ya wokovu ndani yake kwa miaka 3.5 ijayo. Mafarisayo walisikia kwamba Yesu alikuwa anabatiza na kuwapata wanafunzi wengi kuliko Yohane. Kwa hivyo Yohana hakuwa tu anabatiza, Biblia inasema, lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuwa anabatiza ila wanafunzi wake. Lakini wanafunzi hao walibatiza kwa mfano wa Yohana. Swali ni kwamba ni nini? Kwa nini Yesu hakubatiza? Kwa sababu yeye ndiye anayefananishwa katika ubatizo. Alikuwa kama mfano, lakini wanafunzi wake ndio waliobatizwa batiza kwa namna hiyo. Yohana 4:1-2. Kwa hivyo kuna jambo lingine hapa la kushangaza kuhusu ubatizo na kuhusu mfano na maswali ambayo yanazunguka ubatizo, kwa sababu siku hizi kuna watu wanaamini kwamba cha kufanya ni kwamba unasema nipo hapa, niko tayari, unajibatiza na Kristo analipa yote na unaishi jinsi ulivyokuwa unaishi. Lakini Yesu Kristo alitia watu chini ya neema na baadaye akawaambia watii. Tumeweza kutaja kwa mfano yule Maria Magdalena, sikuhukumu, alimweka chini ya neema, nenda na usitende dhambi tena. Hiyo ni kusema kwamba alimtia chini ya sheria. Kwa hivyo katika hali hii kulikuwa na huyu kiongozi mkuu, naye alikuwa ni towashi wa Malikia, na huyu alikuwa towashi, alikuwa mtu mweusi labda, na alikuwa anasafiri jangwani, na alikuwa amekwenda Yerusalemu, alikuwa Myahudi na alikuwa anasoma Biblia, yani Torah, wakati Filipo alipotumwa kwake. Matendo 8:26-28 nasema malaika wa Bwana alimwambia Filipo, jitayarishe uende kusini kupitia njia inayotoka Yerusalemu kwenda Gaza.
Down from Jerusalem into Gaza.
Njia hiyo hupita jangwani. Basi Filipo akaanza safari wakati huo huo. Mungu anaponena unafanya hivyo. Kulikuwa na Mwethiopia mmoja towashi ambaye alikuwa anasafiri kuelekea nyumbani. Huyu mtu alikuwa afisa maarufu waziri wa Kandake malkia wa Ethiopia, alikuwa amekwenda huko Yerusalemu kuabudu. Kwa hivyo alikuwa ni mtu maarufu sana, kwa sababu alikuwa ameenda pale Yerusalemu kuabudu. Ilikuwa ni wakati wa Pasaka, na kwa hivyo alikuja kuabudu katika siku hiyo. Kwa hivyo je, alikuwa anajua kuhusu sheria na amri za itikadi za Wayahudi? Ndiyo kabisa. Alikuwa Myahudi kweli kweli. Alikuwa amekuja kuabudu. Kwa hivyo alijua yote kuhusu Agano la Kale. Je, alijua amri 10? Ndiyo, bila shaka. Alijua amri 10 na alikuja ili kuabudu. Na alikuwa akirudi na alikuwa ameketi katika gari lake na alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya.
Acts 8.
Hiyo ni Matendo 8:26-28. Kwa hivyo Filipo anakuja kwake na anamwambia waketi naye na wanazungumza kwamba unasoma nini? Na anamwambia kwamba anasoma chuo cha nabii Isaya. Na anamuuliza, je, wajua unachokisoma? Na anasoma katika Biblia na anasikia kuhusu mwana kondoo aliyechukuliwa kwa nyoaji na hakufungua mdomo wake na aliletwa machinjoni. Na Filipo anamuuliza kwamba je, wajua hili? Lakini cha kushangaza ni kwamba huyu jamaa anasema kwamba nawezaje kuelewa bila mtu kunielewesha? Hiyo ni jambo kubwa. Mungu hufanya kazi hivyo. Anafanya kazi kupitia watu na anawajulisha watu kuhusu kweli kupitia watu wake. Na huyu kulikuwako na huyu Myahudi na alikuwa akijifundisha kitabu na alikuwa anataka kujua jibu, na Filipo alikuwa pale ili kumsaidia. Filipo akakimbilia karibu na gari, akamsikia huyu mtu akisoma kitabu cha Isaya, akamuuliza, je, unaelewa unayokisoma? Na akamwambia, wawezaje ikiwa waweza kunieleza?
Different translations say should.
Inasema kwa mfano kufafanua. Kwa hivyo alimwalika Filipo apande juu aketi pamoja naye. Basi sehemu ya maandiko aliyokuwa anasoma ni hii: alikuwa kama kondoo aliyepelekwa kuchinjwa, kimya kama vile mwana-kondoo anaponyolewa manyoya, yeye hakutoa sauti yoyote. Kwa hivyo Filipo akamweleza, je, huyu bwana alikuwa amekosa nini? Alikuwa na sheria, alikuwa na Torah, alikuwa anajua nini kuwa mtiifu na kufuata sheria za Mungu, lakini kuna kitu alikuwa amekosa, hakuwa anamjua Yesu. Kwa hivyo Yesu alitambulishwa kwake na Filipo. Na alipogundua hili, alipogundua kwamba kondoo huyu ni yule aliyechinjwa na alikuwa ni mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, hivyo ndivyo alipomwambia Filipo. Alipokuwa akisafiri, wakafikia mahala penye maji, na huyo afisa akasema, mahala hapa pana maji. Je, kuna chochote cha kunizuia nisibatizwe? Na akaamrisha gari lile kusimama. Alijua sheria, alijua Torah, na sasa aligundua Yesu Kristo na huyu ndiye Mwokozi. Kwa hivyo akasema, kuna chochote cha kunizuia nisibatizwe? Kwa hivyo sehemu hii yote ya kitabu hii cha Matendo imeandikwa kwa namna ya kikayastic, inamaanisha jibu swali jibu swali swali jibu swali jibu. Kwa hivyo ukiwa na Biblia ya NIV na au ukiwa na toleo hizi mpya za Biblia, utashangaa kwamba fungu hili alipo, kwa sababu Biblia itakuwa na 36 lakini itakosa 37. Angalia jioni ya leo na utagundua Matendo 8:37 imeondolewa. Filipo akamjibu, swali lilikuwa nini kitanizuia nisibatizwe? Filipo akamjibu, ikiwa unaamini kwa moyo wako wote waweza kubatizwa. Swali zuri sana. Kwa hivyo, je, masharti ya kubatizwa ilikuwa ni ipi? Amini kwa moyo wako wote. Je, kwa nini toleo za kisasa inaiondoa? Na inasema kwamba pale chini kwamba haikukuwepo katika zile za awali, lakini hii kaya ambaye ni jibu swali jibu swali itaharibiwa ikiwa utatoa fungu hili mbali. Kwa hivyo fungu hili jinsi ambavyo linalosimama katika King James na katika toleo zingine lazima iwe pale. Inasema ikiwa utaamini kwa moyo wako wote waweza kubatizwa. Akajibu na kusema, naamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kumbuka kwamba alikuwa Myahudi. Yesu alisema kwamba wafundishe nini? Unakumbuka? Mambo yote niliyowaamuru. Mambo yote. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Siku hizi kuna watu ambao hawajui masharti ya Mungu.
Wanamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wao na wanasema kwamba wanaweza kutembea jinsi walivyo awali bila kuambatana na kanuni za Mungu. Kwa hivyo ikiwa Myahudi alikuwa na sheria na hawakuwa na Masihi, na siku hizi tunataka Masihi na hatutaki sheria, kwa hivyo inakanganya bado. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba watu ambao wanatunza sheria za Mungu na wana imani ya Yesu Kristo, hivyo ndivyo Biblia inavyosema, ndio kikundi ambacho kinasimamia injili yote. Kwa hivyo kwa nini Yesu alikufa kwa ajili yetu? Kwa sababu tuliasi. Na je, tubakie katika uasi huu? Hapana. Kwa hivyo ni kitu muhimu. Ikiwa utaamini kwa moyo wako wote, alijibu na kusema, naamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hivyo hiyo ndio kitu alikuwa amekosea. Hakuwa anamjua Masihi. Na alipomkubali Masihi kama mwokozi wake, alibatizwa. Wote wawili, Filipo na huyo ofisa, wakashuka majini, naye Filipo akambatiza. 8:36 Matendo. Kwa hivyo katika mifano yote ambayo tumekuwa nayo, tunaangalia kwamba Biblia inazungumzia ubatizo na ni ubatizo wa kuzamishwa. Kwa hivyo ukienda katika kanisa za hapo awali, utagundua kwamba kanisa hilo lilibatiza kwa kuzamisha. Kuna msalaba wa Kibizantine na kuna kanisa la zamani la Kibizantine hapa, na hii ni mabaki yake bila shaka. Na ikiwa utatembea kupita katika mabaki ya haya, utapata eneo la kubatiza la zamani ambapo walibatiza watu wake. Na utaona hii ndio walikuwa wanafunika, na ungeshuka chini katika hatua na pale ungebatizwa. Kwa hivyo kanisa la awali baada ya Kristo ilibatiza watu kwa kuzamisha. Na hii hapa inashangaza pia, ni kanisa ya Kibizantine ilijengwa pale Essenes alikuwa anaishi, na kanisa hili la zamani lilikuwa na maeneo ya kubatiza. Hii ni jangwani na pale hamna maji mengi, lakini ubatizo kwa kuzamishwa ulihakikishwa kwamba inafanyika kwa eneo kama hili. Ukienda katika makanisa ya zamani, inaonyeshwa namna ambayo walitumia kubatiza. Hii ni kanisa la hapo awali la Filipi, hii ndio walikuwa wanabatiza. Na ikiwa utauliza walikuwa wanabatiza wapi, na utauliza je, hii ubatizo wa kumwagia watu maji ilitoka wapi na kubatiza watoto ilitoka wapi? Kwa hivyo basi unaweza kwenda Rumi ili uweze kugundua, kwa sababu hapo ndipo ilipotoka. Na unapoenda katika makanisa ya zamani ya huko Roma, utapata visima vya kubatiza. Hapa ni Kapadosia pale Uturuki, mji uliofichwa wa Kristo wa zama za kati, na pale utapata kwamba kuna birika hili la kubatizwa kwa kuzamishwa, na kulikuwa na maeneo haya ya kubatizwa, na ungeshikwa hatua hizi na kubatizwa kwa kuzamishwa. Michoro ni za zamani ambayo tuko nazo. Kwa mfano ukienda Urusi utapata ubatizo wa mfalme Vladimir wa Urusi, mchoro huu wa kanisa la Wabizantine, siku hizi wanaitwa wa Orthodox, na ni mabaki yake, na kuna ubatizo wa kuzamishwa. Na hapa kuna mchoro wa zamani wa Kristo akibatizwa kwa namna ya Kiafrika, na pale utapata amesimama juu ya maji mengi na maji yanamfikia kiunoni. Kwa hivyo ubatizo wa watoto unatoka wapi? Ikiwa Biblia inazungumzia kuhusu ubatizo wa kuzamishwa, na Biblia inasema ikiwa utaamini kwa moyo wako wote, basi waweza kubatizwa. Je, mtoto aweza kuamini kwa moyo wake wote? Je, mtoto aweza kufanya uamuzi? Nani anayefanya uamuzi kwa ajili ya watoto? Ni wazazi ndio wanaofanya uamuzi kwa ajili ya watoto. Na watoto ambao hawezi kufanya uamuzi na hana uwezo wa kuelewa, anafunikwa na wazazi wake. Agano Jipya anasema, Paulo anasema, ikiwa uko katika ndoa na mmoja wao yupo katika Kristo. Kwa hivyo mwanaume anatakaswa kwa ajili ya imani ya mke wake, ama kinyume pia inafanyika. Ama kivingine inasemaje? Watoto wenu watatakaswa wakiwa wachafu. Jambo hili nashangaa ni kusema kwamba tukiangalia watoto na watoto wadogo,
The responsibility
wajibu wa kuwalea na kwa ukuaji wao na uwezo wao wa mwisho kufanya uchaguzi wao peke yao inapatikana kwa wazazi. Na Yesu Kristo alifanya nini kwa watoto wadogo? Aliwabariki. Msiwazuie watoto wadogo kuja kwangu, na kisha akawabariki. Na akakemea wanafunzi wake walipojaribu kuwazuia watoto kuja kwake. Na je, ubatizo wa watoto iko katika Biblia? Hapana, inatoka katika matambiko ya zamani, inatoka katika mafundisho ya Kibabiloni, kwa sababu watoto waliweza kutiwa wakfu kupitia mfumo huu katika siku ya zamani. Na kuna wakati walichukua watoto na kuwatia ndani, na mara nyingi waliwamwagilia tu maji na kuwanyunyizia. Katika karne ya 6 baada ya Kristo, tunapata kwamba ubatizo wa watoto unaingizwa. Mungu aliyekuwa anaitwa Janus alikuwa na vichwa viwili, aliangalia mbele na nyuma, jinsi ambavyo wale tai wana vichwa viwili. Alizaliwa mara mbili. Maji matakatifu yalitumiwa kwa ubatizo na yalifanywa kwa kuchukua mwanga kutoka katika madhabahu na kuyaingiza ndani ya maji ambayo angekuwa maji matakatifu. Na siku hizi inafanyika vile vile, wanachukua mshumaa katika matambiko fulani kutoka katika madhabahu na kuyatia ndani ya maji, na inawakilisha Mungu jua anayeingia ndani ya maji ya umbu ili aweze kuzaliwa kama Horus, yani yule Mwokozi. Kwa hivyo hapa ndipo ambapo madambiko haya yanatoka na maji matakatifu yanatoka. Kwa hivyo kuna laana hii iliyotolewa kwa Mkatoliki aliyehama imani. Hebu mwana aliyeteseka kwa ajili yetu amlaani, na Roho Mtakatifu aliyeteseka kwa ajili yetu katika ubatizo amlaani. Hebu na alaaniwe anayesema watu wakubwa wafaa kubatizwa. Historia ya Urumi ukurasa wa 110. Kwa hivyo Rumi ikaleta ibada ya kubatiza watoto ili kuwa sawasawa na matambiko ya kipagani. Na utaangalia sehemu jambo hili linatoka, kwa sababu katika ibada ya kipagani Roho Mtakatifu na Horus walikuwa wanafanana. Yuno yule njiwa alikuwa anawakilisha uuke wa yule mungu wao. Kwa hivyo ukitazama ibada ya kishetani, kwa hivyo shetani ni mke na mme na Yuno na yule njiwa, na pia anajulikana kama Roho Mtakatifu. Tulisoma katika vitabu vya Ali Saibeli. Na kinachoshangaza hapa ni kwamba inasema kwamba kwa sababu wote ni wamoja, na Roho Mtakatifu aliyeteseka kwa ajili yetu katika ubatizo amlaani. Je, Roho Mtakatifu aliteseka katika ubatizo katika Biblia? Hapana. Roho Mtakatifu alishuka kwa taratibu kama njiwa juu ya Yesu, ambaye nani angeteseka baadaye? Ni Yesu Kristo ndiye angeteseka na kufa. Na bila shaka ubatizo uliofanyika pale haionyeshi ubatizo wa Yesu, lakini inaonyesha kifo ya Mungu jua, lakini sio Yesu Kristo. Kwa hivyo laana hii ya kanisa Katoliki kwamba unalaaniwa ikiwa utafundisha ubatizo wa watu wazima inatuambia inatoka wapi. Kardinali James Gibbons, kitabu The Faith of Our Fathers, anajibu swali hili. Anasema miaka mingi baada ya kuanzishwa kwa ubatizo ama Ukristo, ubatizo ulikuwa wa kuzamishwa. Rumi nakubali kwamba watu walizamishwa, ndio ilikuwa ndio njia ya ubatizo, lakini tangu karne ya 12 ubatizo umekuwa wa kumwagiwa maji. Hiyo ni kumwagia mtu maji, na imeweza patikana katika kanisa Katoliki Kwa sababu hii haisumbui watu kulingana na ile kubatizwa kwa kuzamishwa. Hii haina mantiki yoyote. Yohana 3:3 inasema, inawaambia kweli, mtu asipozaliwa upya hataweza kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kuzaliwa huku upya inawakilisha kufa na kufufuliwa, na ubatizo inasimamia kifo na kufufuliwa. Kwa hivyo ni uzoefu tunaopata katika Kristo. Ni hadi baraza la Ravenna katika mwaka wa 1311 baada ya Kristo ambapo kumwagiwa maji ilikubalika rasmi sawa na kuzamishwa katika ubatizo. Kwa hivyo matambiko ya kipagani yakaanza kuingia polepole, na siku hizi yako pale na yameingia, na ikiwa ufuati basi wanakulaani. Kwa hivyo katika mafundisho haya ya kushangaza katika ulimwengu wa Kristo, lazima tuende Rumi ili tuyapate. Mfumo huu ambapo kanisa na serikali inafanya kazi pamoja kuleta dini moja ya muungano ambayo itakuwa ibada ya huyu malaika aliye na moto, yaani aliyeanguka, huyu ni Lucifer. Rumi inavutia sana, inavutia mno, na hii ni sanamu ya Musa ambayo ilitengenezwa na Michelangelo na iko na alama katika goti, na inatuambia kwamba Michelangelo alitazama sanamu hii na kuiambia ilikuwa timilifu, na akatupa kifaa chake cha kuchonga pana akamwambia amka, lakini haikuweza amka, lakini ikapata alama hiyo hiyo. Sijui kama ni kweli ama ni uongo. Pontifex Maximus mkubwa, mjenga daraja mkubwa, kuchukua sehemu ya Yesu Kristo, huyu ambaye ndio daraja ya mbinguni na duniani, huyu sio Pontifex Maximus bali ni Yesu Kristo. Kwa hivyo katika mfumo huu tunagundua kwamba Rumi ndiye aliye nyuma ya mambo haya, na yeye ndiye anayepokea heshima na ibada siku hizi. Wanasema kwamba ubatizo wa watoto inamfanya mtoto kuingia katika familia ya Mungu, na wanasema kwamba hiyo ni agano jipya ambayo inafunika familia nzima. Ubatizo ni matokeo ya kumkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ukijifunza kanuni za Kristo na kukubali zote na kugundua kwamba sisi ni wadhambi tunaoishi katika uasi wa sheria za Mungu, na tumaini letu ni kuwa na utakaso wa damu ya mwana kondoo na kutembea sawasawa na Kristo katika nguvu zake kupitia yeye. Hiyo ndivyo ilivyo, na watoto hawawezi kufanya hivyo. Huyu ni mtoto aliyebatizwa, utaipata pale Vatikani, hakuna sehemu ya kuzamishwa ndani pale. Biblia inasema katika Waefeso 4:5, Bwana moja, imani moja na ubatizo mmoja. Je, tuna ubatizo kiasi gani pale nje? Tuna ubatizo mwingi sana, namna tofauti ya kubatiza. Wengine wanabatizwa kwa kuzamisha, kwa mfano Wabaptist wanabatiza kwa kuzamisha, wengine wanabatiza watoto kwa kuwamwagia maji, na wengine wanabatiza watoto kwa kuwanywesha, na wengine hawana ubatizo kabisa, lakini wanasema kwamba wana ubatizo wa kiroho. Wengine wanafanya ubatizo wa kuzamishwa kwa kuenda mara moja, wengine huzamishwa mara tatu, wengine yani kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na wengine hubatiza kwa wakibatizwa mara saba. Kwa hivyo gani ni sahihi? Biblia inasema kwamba kuna Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Kwa hivyo ni kweli kwamba ni rahisi kupata suluhisho ya jambo hili. Lazima uende katika chanzo. Na chanzo ni gani hapa? Chanzo ni Biblia. Kwa nini watu basi hawataki kuchukua Biblia kama kigezo Kufuata Biblia na tuwe na ubatizo mmoja. Je, Biblia inasema mara ngapi kwamba Yesu aliingia ndani ya maji?
Does it say did Jesus go?
Mara moja. Haisemi kwamba alienda mara 5 au mara 6, hapana. Kwa hivyo ni vizuri kupata njia moja. Kwa hivyo fundisho lolote katika Biblia lazima ieleweke kwa kufuata njia moja. Ikiwa A inasema hivi na hii inasema hii ni nyingine na huyu anasema ni nyingine, na makanisa yanazidi kugawana kwa sababu ya jambo hili, kwa nini tusiende katika neno la Mungu na kusema hivyo ndivyo neno linavyosema, hebu tufanye hivyo. Na ikiwa utapata kanisa ambayo inasema hivi ndivyo neno linalosema na tufuate katika nyanja zote, kwa hivyo basi tuna Bwana moja, imani moja na ubatizo moja. Lakini hatuishi katika ulimwengu kama huo. Hebu tuangalie basi ishara ya ubatizo ili tuangalie maana yake. Petro wa kwanza 3:21, ambayo alikuwa mfano wa ubatizo unaowaokoa ninyi sasa. Ubatizo ni shauri la kuondoa uchafu mwilini, bali ni ahadi kwa Mungu inayofanyika katika dhamiri njema. Huwaokoeni kwa njia ya ufunuo wa Yesu Kristo, ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo unapobatizwa, nini unachokikumbuka? Unakumbuka ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo dunia ya Wakristo inasema kwamba tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo kwa kufanya nini? Kwa kutunza Jumapili. Je, hiyo inaendana na Biblia? Hiyo ni kinyume na Biblia. Kumbuka kwamba ufufuo wa Yesu Kristo ilikuwa unaikumbuka kwa kubatizwa. Na unajua nini? Kwamba Biblia inatuambia kitu cha kushangaza. Inasema mulibatizwa, mnafufuka na mnabatizwa katika Kristo. Je, Yesu alianzisha ubatizo mwingine kutukumbusha kuhusu jambo hili? Ndiyo. Alianzisha kunawa miguu na alisema kila mnapofanya hivi, mwafanya hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa hivyo anasema fanya ninachokuambia, mtabarikiwa ikiwa mtafanya hivyo. Baada ya kuosha miguu ni ubatizo nusu inayotukumbusha kuoshwa ama kuzaliwa upya ambayo tulikuwa nayo. Ni kusema kwamba unapita katika maisha na kupata uchafu pale na huku, na katika huduma hii takatifu unapokunywa damu na mwili wa Yesu, basi unaponawa miguu inakuwa sehemu yake. Na Biblia inasema kwamba lazima tufanye hivi. Umebarikiwa ikiwa utafanya hivyo, na wachache hufanya hivyo. Yesu akamjibu, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Yohana 3:5. Je, yule mtu msalabani, mwizi yule, ataenda mbinguni siku moja? Ndiyo. Je, alibatizwa? Hapana. Je, jambo hili lawezaje kuwa kweli? Unaona kwamba ikiwa hautakuwa na nafasi kuifanya hivyo, Mungu atahukumu makusudi ya rohoni. Ikiwa unagundua na usifanye hivyo, Biblia inasema kwamba hiyo ni kwako ni dhambi. Kwa hivyo wakati wa ujinga Mungu aliona kando. Lazima tuchukue mambo haya yote. Kweli nawaambia kwamba mtu asipozaliwa kwa maji, ikiwa una uwezo na unajua kwamba utafaa kuzaliwa kwa maji na kwa Roho,
We cannot enter the kingdom.
hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Hili ni jambo kuu sana, Yohana 3:5. Kwa hivyo ikiwa tutasoma kitu kilichofanyika katika kanisa la hapo awali, wakati watu walianza kubadilika, walikatwa na neno ya mitume baada ya kusulubisha Kristo. Na wakasema, ndugu zetu tufanye nini? Petro akajibu, tubuni kila. Inamaanisha nini? Yaani geuka. Ulikuwa unaelekea huku, Rudi nyuma. Mlikuwa katika dhambi na uasi, basi badilikeni na kila mmoja wenu abatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Matendo 2:37. Ni kusema kwamba jambo ambalo lilikuwa kuu hapa ni kwamba Yesu Kristo alikuwa Masihi waliomsulubishwa. Walileta sheria kwa kumsulubisha Yesu Kristo kwa sababu walivunja sheria na walivunja sheria ya mauaji. Kwa hivyo lazima wangetubu na wamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wao na baadaye wangebatizwa. Petro akajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile zawadi ya Roho Mtakatifu. Maana ahadi ile ilikuwa kwa ajili yenu, kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili wote wanaokaa mbali, na kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamuita kwake. Kwa hivyo watu wasema kwamba ni vizuri kubatiza watoto. Haisemi hivyo. Inasema kwamba unapomkubali Yesu Kristo, kwa hivyo utabarikiwa sawasawa na agano la zamani kwa vizazi elfu. Mungu anachukua uamuzi wako na unampa Mungu nafasi ya kuingia katika maisha yako na kusimama katika ua, na mtapokea karama ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mnapobatizwa, kwa hivyo unapata karama ya fulani. Kabla ya hiyo, Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza, lakini unapobatizwa unapokea karama ya Roho Mtakatifu. Na ahadi hii ni kwa kwenu na kwa watoto wenu, kwa sababu watoto wenu wamefunikwa kwa uchaguzi wako na imani yetu, na kwa walio mbali, watu wote, na kwa wote ambayo Bwana atawaita. Kwa hivyo inaenda hivyo kwa wote. Samueli wa kwanza 15:22 inasema kutii ni bora kuliko kafara. Kwa hivyo Mungu anasema hivi, na ikiwa Mungu anasema lazima tutubu na tubatizwe, kwa hivyo hiyo ndio kitu kizuri cha kufanya. Waefeso 4:11-12, ndiye aliyewapa watu zawadi, wengine aliwajalia wawe mitume, wengine manabii, wengine wawe waeneza habari njema, ili kuwatayarisha watu wa Mungu kwa ajili ya kazi ya huduma ya Kristo na kuijenga mwili wa Kristo hadi tuwe waliokofana kufikia utimilifu wake Kristo mwenyewe.
Unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
Kwa hivyo hizi karama ni za kufanyia kazi gani ambayo Mungu atatia wakati wa ubatizo? Kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya huduma ni kukamilisha watakatifu, kujenga mwili wa Kristo. Kila mtu anapokea sehemu, na hata yule mpole anapokea sehemu. Hata wale ambao wanaonekana kama hawana mguso wowote au kazi yoyote ama uwezo wowote, wanaweza barikiwa na Bwana na wanaweza kuwa na nguvu na wakuwe wakuu katika kanisa. Wengine wana uwezo wa kuweza kuomba, wengine wana karama tofauti, wengine wana karama ya ukarimu. Je, nani aliye wa muhimu? Je, ni yule anayefanya mtu kujisikia nyumbani na kujiburudisha na kuwakaribisha watu, ama yeye anayehubiri? Nani wa muhimu? Hakuna aliye muhimu kuliko mwingine. Je, mwingine anaweza sema kwa mwingine kwamba sikuhitaji? Barnabas alijulikana kuwa na roho ya upole na kuwafanya watu kujihisi vizuri, na alikuwa muhimu kama karama yoyote ile kuu, kuwa mwinjilisti au kuwa mchungaji au kuwa mwalimu. Haijalishi karama, Mungu huwapa watu sawasawa na jinsi ambavyo anataka kwa kujenga kanisa hadi tufikie umoja wa imani. Na jambo hili linatuambia kitu kwamba kuna kitu ambayo itaonekana nje pale na kuwa na imani nyingi pale nje. Kuna imani moja tu na kuna Mungu mmoja na kuna imani moja na ubatizo moja hadi tufikie umoja ule. Kama jinsi tulivyo na viungo vingi katika mwili na wote hawana kazi moja, kwa hivyo Kwa sababu tuko wengi, sisi ni mwili moja katika Kristo. Mwili wa Kristo ni kanisa, wanachama wa mwili. Na hivyo basi, je, tunaweza kuwa ni sehemu ya kikundi kingine ambacho kinafundisha tofauti? Unasemaje? Kuna kweli moja, kuna batizo moja na imani moja. Je, tuwaweza kuwa na imani tofauti kwa jambo ambayo yako kinyume na Biblia tunavyoziona katika Biblia? Lazima tutembee sawasawa na imani moja. Kwa hivyo licha kuwa tu wengi, lakini tu wamoja katika Kristo na kila mmoja kama kiungo, tukiwa na karama tofauti sawasawa na neema aliyotupa.
Of one another.
Yaani akizungumza kuhusu umoja wa Roho, wa Roma 6:4-6. Kwa hivyo Mungu katika ubatizo, unapokuwa sehemu ya mwili ya Kristo, basi unapata na Roho ambaye anakupa uwezo kufanya kitu ambacho Mungu amekuchagua ili uweze kufanya katika mwili. Sisi tu mashahidi wa mambo haya na pia Roho Mtakatifu.
So is the Holy
Hebu sikiza kwa umakini Matendo 5:32, ambaye Mungu aliwapa hao wanaofanya nini? Inasemaje? Wanaomtii. Kwa hivyo, je, kila mtu anapokea Roho Mtakatifu?
Spirit? Yes or no?
Hapana. Lazima uweze kutii kanuni za Kristo.
Precepts of Christ.
Bila hiyo, fungu hili haliwezi kutumika kwako. Lazima utii kanuni za Kristo. Ni kusema nini? Kwamba huyu towashi alikuwa amekubali Biblia lakini hakuwa amemjua Masihi.
Scriptures, but he knew
Siku hizi ikiwa tutamkubali Kristo kama Mwokozi wetu, lazima pia tujifunze jinsi ya kumtii. Lazima uwe na zote mbili, na ni jambo muhimu sana. Itakuwa ni jambo la kuamua mwisho wa wakati. Unajua kwamba tulipobatizwa tuliungana na kifo chake, tukazikwa pamoja naye kupitia ubatizo hadi mauti.
baptism into death.
Je, hiyo inasema kufa hakika? Ndiyo, inazungumzia kufa. Kwa hivyo unapoingia ndani ya maji, unakoma kupumua na inawakilisha mauti. Lakini ikiwa itabakia tu kuwa ishara, kwa hivyo basi hakuna ubatizo wa hakika. Ikiwa nakufa
The death of the old man,
kifo cha yule mtu wa zamani na nikainuka yule mtu wa zamani, je, ni ubatizo wa hakika? Hapana. Kwa hivyo ikiwa sitakuwa nimefundishwa njia za Kristo au kutembea sawasawa na Kristo katika kifo chake na katika ufufuo wake, basi haina maana yote. Lazima tujue jinsi ya kutembea sawasawa na Kristo, kwamba tulipobatizwa tuliungana na kifo chake, tukabatizwa pamoja naye kupitia ubatizo hadi mauti.
through baptism into
Kwa hivyo, unajua kwamba Waislamu hutushutumu Kristo kwamba ni dini legelege, kwamba kitu ambacho unafanya ni kwamba ni kupiga magoti na kusema kwamba Bwana nisamehe, na baadaye unasimama na unaweza kuirudia na unaweza kwenda, tuseme kwa mfano ukiwa wewe ni Mkatoliki, unaweza kwenda kwa kasihi na kutubu dhambi zako, na baadaye unazirudia tena na kurudi na kutubu, unatenda, unarudi na tubu, na baadaye unarudia mambo hayo tena tena. Na hivyo basi unapokufa basi unapokea upako wa mwisho, na baadaye unapokufa na inaondolewa. Hiyo sio Ukristo, hiyo ni upagani na sio ukweli. Waislamu wanasema ikiwa unafanya jambo baya lazima ulipe gharama, na ikiwa we ni mwizi wanakukata mkono na unaipoteza. Unaipoteza. Ikiwa mwizi mara mbili basi ni vigumu kuiba tena. Kwa hivyo katika nchi hizi, kwa hivyo unalipa kitu ambacho umekifanya, na hivyo basi hiyo ni
is true.
kulipa gharama ya uasi. Ukristo wanasema ni dini legelege, wanasema hivyo. Lakini Ukristo wa uongo ndio huo, kwa sababu watu wanaitumia neema ya Kristo vibaya kama sababu ya kuishi maisha ambayo waliishi hapo awali. Lakini Ukristo wa kweli inahitaji adhabu ya kifo, kufikia kiwango kwamba unakufa na kuzikwa pamoja naye kupitia ubatizo hadi kifo, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa kitendo kitukufu cha Baba, sisi pia tuweze kuishi.
death.
Inasema nini pale? Maisha mapya. Maisha mapya. Siwezi ishi maisha ya zamani. Warumi 6:3-4 inasema kwamba lazima nibadilishwe. Kwa hivyo ninapopokea ujumbe wa mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili yangu na nafundishwa kila kitu alichokiamuru yeye, kwa hivyo na nakubali kwamba mimi nimetenda uasi dhidi ya sheria ya Mungu, na nakubali karama ya wokovu katika Kristo Yesu, na batizwa na kuzikwa pamoja na Kristo katika ubatizo.
Has commanded,
Kwa hivyo Yesu alipokufa,
potentially
ubinadamu wote ulikufa pamoja naye. Na alipofufuka ni kusema kwamba ubinadamu ulizuka pamoja naye. Lakini Mungu anapenda uhuru wetu wa kuchagua. Kwa hivyo na tunapochagua kumfuata, kwa hivyo tunakubali matambiko la kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo, na tunapokea maisha mapya, kuzaliwa upya.
new life.
Na kama hatutapokea maisha haya, hatutaweza kuokolewa. Lazima turudi katika njia za Kristo. Na Kristo alitunza amri za Baba yake, ndio ama hapana? Kwa hivyo, je, tunafaa tuyatunze? Ndio. Kwa hivyo utii ni kitu cha muhimu. Watu hawataki mambo haya, wanataka imani iliyo dhaifu. Wanasema kwamba ninachokifanya ni kuamini tu na naokolewa. Lazima uamini, lakini kama hakuna utii, basi wewe ni mwasi wa sheria za Mungu. Na ikiwa utavunja moja, utakuwa umevunja zote, na utahukumiwa na nini? Na sheria hiyo hiyo, na hautakuwa na mtetezi. Yesu anasema kwa wale ambao wanasema, Bwana Bwana, je, hatukufanya kwa hili kwa jina lako na kufukuza mapepo na kufanya hivi? Yesu atawaambia nini? Ondokeni kwangu nyinyi mnaofanya nini? Anatumia neno pale anomia, nikimaanisha kinyume na sheria ya Mungu. Kwa hivyo katika dunia sasa kuna fundisho inayoitwa anomia, inayomaanisha kwamba kuondoa sheria ya Mungu. Anomia. Hauwezi kuwa na moja bila nyingine. Hauwezi kuwa na wokovu katika Kristo na usitembee katika njia zake kwa kila aliyokufa kwa ajili yako. Kwa nini alikufa kwa ajili yako? Ili kukuokoa. Kwa hivyo, ili tuweze kuishi maisha haya mapya, lazima tuzaliwe upya. Nataka kuambia jambo. Ikiwa utakuwa Mkristo hakika na ikiwa utafuata Kristo katika njia zake zote na ukabatizwa na ukainuka katika Kristo na kupitia kwake, utatembea maisha ya Kristo. Hakuna mtu atakutambua. Rafiki zako wa zamani watakusema na watasema, wewe ni nani? Sikutambui. Sitaki kuwa pamoja nawe tena. Ondoka kwangu. Na kuhakikishia, nilipoteza rafiki zangu wa zamani nilipobatizwa na nilipoanza kutembea pamoja na Bwana na kutembea katika mapito yake na kanuni zake, rafiki zangu waliondoka wote. Sikutaka kunywa pamoja nao tena, sikutaka kuharibu kazi yao, kwa sababu sikutaka kufanya mambo waliotaka kufanya, na familia yangu haikunitambua mimi tena. Kwa hivyo hiyo ndiyo maisha mapya ambayo tunafaa tuweze kutembea nayo. Lakini asante, kuna rafiki wengi ambao utapata na familia mpya. Kwa hivyo kifo kwa ajili ya maisha yetu ya zamani ni kitu muhimu. Bila hiyo basi sio kitu cha kweli. Kuzikwa katika maji kwa dhambi zetu katika kaburi la ubatizo na kufufuliwa katika maisha mapya katika Kristo Yesu, ambayo inaenda sawasawa na kanuni za Kristo. Wakorintho wa pili 5:17, mtu yoyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya. Tofauti kabisa. Mambo ya kale yamepita, hali mpya imefika sasa.
Are become
Mambo yote tofauti kabisa. Je, yaweza kuleta ghasia katika familia ikiwa mmoja atakubali na mwingine hatataka? Huyu mume hata kutambua tena, mke hata kutambua tena, wewe nani? Sikujui. Umekuwa tofauti, umebadilika, nini ilifanyika? Na wakati mwingi hawataki kukujua tena. Na maombi na subira na utu wema yaweza kushughulikia jambo hili. Tunajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili hali ya dhambi, yaani kuharibu sheria za Mungu, hiyo ndio ufafanuzi ulio katika Biblia, iharibiwe. Tusiwe tena watumwa wa dhambi. Wazi kabisa, Waroma 6:6. Kwa hivyo Yesu alilipa yote na siwezi fanya jambo lolote. Hakuna mtu aweza kutunza sheria za Mungu, hiyo haiwezekani. Je, yawezekana? Je, inaendana sawasawa na Biblia? Hatuwezi kuitumikia dhambi. Je, naweza kutumia nguvu zangu? Hapana, katika Kristo pekee yake. Lakini naweza kukoma kuiba, naweza kukoma kusema uongo, naweza kukoma kuwadanganya watu, naweza kukoma kuangalia mahala ambapo sifai, kwa sababu nina nguvu juu ya shingo hili. Tambueni kwamba mlikuifia dhambi.
Deed unto sin.
Ikiwa unataka kufa kwa ajili ya dhambi, je, wafaa kujua nini dhambi? Ndiyo. Kupitia sheria ndiyo ujuzi wa dhambi. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo ikiwa nataka kufa ifia dhambi, lazima nijue sheria yake. Kwa hivyo siku hizi tuna fundisho tofauti kwa kila ambacho yule mtoashi alikuwa naye. Alikuwa anajua sheria lakini hakuwa anajua Kristo. Lakini siku hizi tunamjua Kristo na hatujui sheria, na lazima tukuje katika ukuu wote wa Kristo. Kwa hivyo tulifia dhambi lakini tu hai katika Mungu kupitia Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo tunapokufa pamoja na Kristo kwa namna ya ubatizo, tunainuliwa watu wapya, wapya kabisa tunaong'aa. Mpya. Ikiwa una gari mpya, je, ina makosa kiasi gani? Ni kusema kwamba ikiwa una gari lako mpya, wakati unapoianzisha na kuona kama kuna doa fulani pale, je, unamwambia nani muuzaji? Naambia nini pale? Na baada ya miaka 20, je, nani anayejali kuhusu madoadoa hayo? Na lakini gari yako mpya, hivyo ndivyo ilivyo, ni mpya kabisa. Je, kuna makosa gani katika gari hilo? Na je, unapotembea pale na kusikia kwamba inatikisika, utasema nini iko na shida hapa? Yafaa iwe mpya. Mpya inamaanisha mpya. Je, makosa kiasi gani yapo katika huyo mtu mpya? Sio hata moja. Zote zimeondolewa. Na unasimama mbele ya Mungu kama vile ambavyo haujawahi tenda dhambi. Nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini ninaishi. Nimekufa, lakini ninaishi. Bali sio mimi, bali Kristo aishie ndani yangu. Kwa hivyo ikiwa nitajifanya kwamba nina nguvu kufanya hivi, kwamba nina nguvu kufanya hivi, hapana. Katika Kristo na maisha ninayoishi sasa hivi katika mwili, naishi kutokana na imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yangu. Wagalatia 2:20. Ni jambo kuu, ni jambo kuu. Sikui kizuu wa Kristo. Kristo hanidhibiti tu kama kizuu na kusema we ni kizuu, lazima ufanye kuhusu hiki wala ile. Nina uhuru wa kuchagua na nachagua kumfuata Kristo. Na kila siku shetani ataniambia kwamba kwa nini unafanya hivyo? Je, akili yako nzuri? Kwa sababu lazima nijitoe kwako, lakini sio tu kuchokaa. Kwa hivyo nachagua kila siku kumfuata Kristo. Kwa hivyo ubatizo ni ukumbusho wa kifo cha Kristo, kuzikwa na kufufuka kwake. Hivyo ndivyo inavyofanya. Ya pili, inawakilisha kifo na kuzikwa kwa yule mtu wa zamani wa dhambi. Tatu, inawakilisha kufufuka kwa upya wa maisha katika Kristo. Na ya nne, Inaonyesha kuoshwa kwa dhambi.
Away of
Matendo 22:16. Hivyo ndivyo dhambiko la ubatizo linavyofanya. Hiyo ndio ishara. Unapofufuliwa, nini inafanyika kwa Yesu Kristo?
raised,
Yule Roho Mtakatifu alishuka. Kwa hivyo unapofufuliwa mtu mpya katika Kristo, basi hapo unapokea karama ya Roho Mtakatifu, chochote kile Mungu anavyotaka. Kwa hivyo wengi hukaa kanisani wakifikiri karama yao ni nini. Wanasema mimi sina za karama na siwezi kumbuka jambo lote. Ikiwa hautaki kutembea na Kristo, je, utampata? Wengi hutumia karama zao katika mwaka mzima, lakini hawajui kwamba wanatumia karama ya Roho Mtakatifu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Will be saved.
Marko 16:16. Fungu hili hutumiwa vibaya siku hizi. Kumaanisha inamaanisha kila kitu. Ikiwa utaamini kwa moyo wako wote, waweza. Matendo 8:37. Ndugu zangu, tufanyeje nini? Tubuni. Rudi katika kanuni za Kristo, kisha mkabatizwe, mkaoshwe, mkazaliwe tena kila mmoja wenu kwa jina la Yesu, kwa sababu ni katika yake ndio tunayotembea na kuishi. Walipokea neno lake kwa furaha na kubatizwa. Je, inamaanisha kwamba kuna wale ambao hawakuipokea kwa furaha? Ndiyo, wengi hawakuikubali. Na katika siku hiyo wakaongezeka watu 3,000. Matendo 2:41. Kwa hivyo katika mwili wa Kristo kuliongezwa watu 3,000. Siku hizi
Today, this is a
hii ni ubatizo katika mto Yordani. Watu huenda pale Yordani kubatizwa, mamia kwa mamia huenda pale ili kubatizwa. Na huwa nashangaa kama wanaelewa ubatizo ni nini.
stand the fullness
Ni vema kubatizwa kwa kuzamishwa kwa sababu ni sawasawa na Biblia, na kanisa la Waadventista wa Sabato inakubali ubatizo wa kuzamishwa kutoka kwa makanisa mengine ikiwa ilifanya kwa namna hii ya Biblia, na waweza kuwa mwanachama kwa kuikubali imani. Huyu ni msichana mdogo anayebatizwa katika ziwa, na wanasema kwamba kanisa Katoliki lisema kwamba haikuwa ni vizuri kufanya hivyo. Kristo alisema hivyo, na huwa nilishangazwa na huyo mtu. Nilipiga picha hii pale Ujerumani wakati huyu msichana mdogo alipobatizwa. Unaangalia nini pale? Utaona barafu ikielea juu. Hiyo ni jambo la kushangaza. Hiyo ni kujitolea kubatizwa, ndugu zangu. Hiyo ni kujitolea kwa juu. Hebu tuangalie kwa hatua za wokovu. Hebu tuangalie katika Biblia. Ya kwanza, lazima ukubali kafara ya Yesu Kristo. Lazima uamini kwamba yeye ni njia, kweli na uzima, na lazima uamini kwamba hii ndiyo njia pekee. La tatu, lazima ukiri. Lazima ukiri kabisa. Lazima ufanye uamuzi. Ufunuo 3:20. Lazima tuwe na vipengee hivyo vine. Warumi 3:23 nasema wametenda dhambi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mmoja ni mdhambi, kama jinsi kila mtu ni mdhambi, na kila mtu lazima azaliwe upya ili aweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lazima uwe mtu mpya, yeye anayetembea katika kanuni za Kristo, lakini hutaenda mbinguni ukiwa utafanya hivyo. Kwa hivyo lazima uzaliwe mara ya pili. Kila mtu ametenda dhambi. Matendo 16:31, wakamjibu, mwamini Bwana Yesu nawe utaokolewa pamoja na jamaa yako yote. Kwa hivyo imani inafunika pia watoto. Wote wametenda dhambi, lazima nikubali, na lazima nikubali katika sifa za Kristo, na lazima nikiri dhambi zangu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu na hatatusamehe dhambi zetu. Kwa hivyo nikiwa na ubatizo bila kukiri, je, ni sawa? Na kututakasa na uovu wetu wote. Yohana wa kwanza 1:19.
Sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula pamoja naye, naye atakuja pamoja nami. Ufunuo 3:20. Hii ni tabia nzuri ya Mungu. Hamshurutishi mtu. Anafanya nini? Anasimama mlangoni na kubisha mlango. Hatumii nguvu. Je, unafaa kufanya nini mwishowe? Lazima ukubali mwaliko huo. Lazima ufungue mlango na kumruhusu aweze kuingia katika maisha yako. Kwa hivyo, tunajua maana yake nini? Je, inamaanisha kwamba nakuwa sehemu ya kanisa ya Kristo ninapobatizwa? Tumebatizwa kwa roho moja, sio roho 10 wala 20 wala 1000 wala 2000, ni roho moja. Tumebatizwa katika mwili ngapi? Mwili moja. Awe ni Myahudi awe mataifa. Kumbuka kwamba Myahudi anamaanisha kama Myahudi au mataifa, watumwa au huru, na sote tukanyweshwa roho huyu mmoja. Wakorintho wa kwanza 12:13. Kuna imani moja, hakuna imani tofauti, ni moja tu. Kila siku Bwana aliwaongezea idadi ya watu waliokuwa wakiokolewa. Matendo 2:47. Kwa hivyo unapokubali ubatizo, unapomkubali Kristo kama Mwokozi wako, unapobatizwa unakuwa sehemu ya mwili ya Kristo, na kwamba mwili huo wa Kristo lazima uwe ni ule ambayo unafundisha mambo mangapi? Mambo yote. Kwa sababu kwa roho moja tumeweza kubatizwa katika miili mingapi? Mwili mmoja. Yeye ndiye kichwa cha mwili wa kanisa, Wakolosai 1:18. Kwa hivyo ubatizo kwa kuzamishwa ni ya kibinafsi, lakini pia inajumuisha wote. Inamaanisha unakuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Je, kuhusu kubatizwa mara ya pili? Ikiwa ulibatizwa, hebu tuseme ulibatizwa kwa namna ambayo sio sawasawa na kanuni za Biblia. Je, kuna kubatizwa mara ya pili? Hebu tusome katika Matendo 19:1-5. Paulo alisafiri sehemu za bara, akafika Efeso ambako aliwakuta wanafunzi kadhaa, akauliza, je, mlipopata kuwa waumini mlipokea Roho Mtakatifu? Kwa hivyo wao walimkubali Kristo, walikuwa waumini, na wakamwambia, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Naye akasema, sasa mlipata ubatizo wa namna gani? Wakamjibu, ubatizo wa Yohane. Yohana alihubiri ujumbe wa kutubu, lakini ubatizo wa Kristo inamaanisha kuwa sehemu ya mwili wa Kristo na kukubali kafara na karama ya kukupa nguvu ya kuhubiri Kristo. Paulo akawaambia kwamba ubatizo wa Yohana ulikuwa kuonyesha kwamba watu wametubu. Yohana aliwaambia watu wamwamini yule ambaye alikuwa anakuja baada yake, yaani Yesu Kristo. Baada ya kusikia hayo, walibatizwa kwa jina ya Bwana Yesu. Matendo 19:1-5. Kwa hivyo makanisa mengine husema kwamba inamaanisha kwamba tuwabatize watu kwa jina la Yesu, lakini Yesu alisema wabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio namna ya kimesiha. Lazima umjue Masihi, lakini unapobatizwa unabatizwa kwa ukuu wa Mungu. Haubatizwi kwa sehemu tu, kwa kisehemu tu. Bila Kristo hakuna wokovu. Lakini Kristo na Baba ni nini? Ni kitu kimoja. Hawezi batizwa kwa mmoja bila kubatizwa kwa yule mwingine, hapana. Kwa hivyo ubatizo wa kuzamishwa, kubatizwa upya inaitwa kwa sababu ikiwa unahisi kwamba una ubatizo wa kibiblia, kanisa la Adventista wa Sabato hukubali hilo na unakuwa sehemu ya mwili ya wale wanaotunza amri za Mungu na wana
Jesus.
ushuhuda wa Yesu Kristo kwa kuikubali imani. Lakini ukihisi kwamba ni bora kubatizwa katika ukweli wote. Kwa hivyo ubatizo na kubatizwa upya sio kinyume na Biblia. Mungu hufanya kazi kupitia kanisa yake, ni jambo muhimu. Matendo 9:6.
9 verse 6.
Hiyo ndio mwanafunzi mkuu wa Kristo akisema, akiwa amejawa na hofu na mshangao alisema, Bwana, je, wataka nifanye nini? Huyu ni Paulo anayesema mambo haya. Paulo akiwa katika njia kwenda Dameski alipata njozi na anamuona Yesu na anatambua kwamba amefanya dhambi. Anamuudhi Kristo kwa kuwatesa wafuasi wake na anatubu na anasema kwamba, je, unataka nifanye nini? Na Yesu anamwambia kwamba unajua Paulo, nimekuita uweze kuwa na mitume kwa ajili ya mataifa na nataka uende katika maeneo yote ya dunia na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Hakusema hivyo. Hata hakumwambia neno lolote kwa Paulo. Alimwambia hivi. Bwana akamwambia, lakini simama sasa uingie mjini na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Jambo kubwa. Mungu hafanyi kazi nje ya mwili wake. Anawaongoza watu na anawalisha watu, lakini mwisho wa mambo yote atawaongoza katika mwili. Anania akaondoka na kuingia nyumbani. Hiyo ndio mwanafunzi ambaye Mungu alimchagua kutoka kwa ndugu kumwambia Paulo kitu cha kufanya. Kisha akaweka mikono yake juu ya Saulo akasema, ndugu Saulo, Bwana ambaye ndiye Yesu Kristo mwenyewe aliyekutokea ulipokuwa njiani kujua haya amenituma mimi ili upokee kuona tena na kujazwa na Roho Mtakatifu. Matendo 9:17. Kwa hivyo ni fungu muhimu. Mungu hawainui watu kutoka nje kwenda kuambia kanisa kitu cha kufanya. Anawatuma katika kanisa ili kujua cha kufanya. Je, hiyo ina mantiki? Kwa hivyo ni kanuni muhimu za Biblia ambayo tunaweza kupokea kutulia katika imani. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ufunuo 14:12. Kwa hivyo katika mwisho wa mambo Mungu atahakikisha kwamba kutakuwa na kikundi cha watu ambao haihubiri tu ubatizo wa kuzamishwa, lakini wokovu katika Kristo, lakini pia itakuwa inafundisha kanuni zote, hata zile kanuni za Kristo. Na Kristo jinsi alivyotoa mfano katika mambo yote, kwa hivyo wao lazima wawe mfano kwa mambo yao. Ikiwa Kristo alisema kwamba nimewapea mfano wa kuoshwa miguu, lazima wafanye hivyo na waoshe miguu ya watu. Ikiwa Kristo alisema utabatizwa kwa kuzamishwa, kanisa hilo lazima ifanye hivyo. Ikiwa Kristo alisema kwamba ukinipenda tunza amri zangu, kanisa hiyo lazima ifanye hivyo. Kila kitu lazima iwe sawasawa na neno lake, na ikiwa sivyo, basi kuna tatizo. Ujumbe wa malaika watatu. Kuna dini moja tu katika ulimwengu wote unaohubiri ujumbe huu. Hakuna dini nyingine. Unaweza tafuta katika ulimwengu huu wote, kuanzia magharibi, mashariki, kuna dini moja tu. Kuna dini moja tu ya Kikristo inayofundisha ujumbe huu wa malaika watatu. Tena ninao kondoo wengine ambao hawamo zizini humu, inabidi kuwaleta hao pia, nao wataisikia sauti yangu, na kutakuweko kundi moja na mchungaji mmoja. Yohana 10:16. Kwa hivyo Mungu ataleta dunia nzima kufanya uchaguzi. Hivi karibuni dunia hii yote itafanya uchaguzi. Hakuna sehemu katika hotuba hizi niliyosema kwamba ikiwa wewe sio mwanachama wa kanisa la Waadventista wa Sabato umepotea. Nilisema kwamba watu wa Mungu wapo katika makanisa yote, lakini Mungu ataenda kuwaita kila mmoja kuja kutambua, na atasema chagua alama ya mnyama au alama ya Mungu, mmoja kati ya hizi: kutiwa muhuri ya dunia au kutiwa muhuri ya Mungu. Na tuliweza kujifunza kuhusu mambo haya. Muhuri wa Mungu ni Sabato, ni ishara ya utii kwa yeye aliyetoa sheria katika nyanja zote.
Na kondoo watasikia sauti kwa njia moja ama nyingine. Siwaombeni hao tu, bali nawaombea pia wote watakaoamini kutokana na ujumbe wao. Na kwa hivyo kuhubiri neno ni sehemu ya wokovu. Naomba ili wawe wote kitu kimoja. Baba, naomba wawe ndani yetu kama vile wewe ulivyo ndani yangu. Naomba wawe kitu kimoja, ili dunia iweze kuamini kwamba ulinituma mimi. Yohana 17:20. Kwa hivyo siuombee ulimwengu, anasema, na waombea hao watakaotaka kukutii. Najua kwamba tumepitia mengi pamoja, na jinsi ilivyokuwa katika siku za zamani ndivyo itakavyokuwa katika siku zetu. Lakini sijakata tamaa. Unajua kwamba tumeangalia kwamba idadi imepungua, idadi ya watu imepungua sana, lakini hiyo ni ya kawaida. Unapohubiri injili yote, utii katika Kristo na kumkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, sio hubiri maarufu kama kuhubiri kutokuwa na matatizo, yani kuhubiri raha. Kwa hivyo kuna mtu anaye wazo kwamba fundisho hili ni gumu. Ni fundisho gumu. Je, lazima nibadilishe maisha yangu? Je, lazima nife? Je, huyo mtu wa dhambi lazima afe? Je, naweza zidi kubaki nayo kidogo? Je, naweza fanya uasi kidogo? Je, lazima nitembee katika njia na kanuni zote za dekalojia? Je, niendelee kutunza Jumapili? Je, yawezekana? Ni fundisho gumu. Inahitaji mengi. Ndiyo, inahitaji mengi. Yohana 6:60. Basi wengi wa wafuasi wake waliposikia hayo wakasema, haya ni mambo magumu, nani awezaye kuyasikiliza? Hakuna jipya hapa. Yohana 6:66. Kutokana na hayo wengi wa wafuasi wake warudi nyuma, wasiandamane naye tena. Hawakutembea naye tena. Tumeangalia mambo haya sasa hivi yakifanyika katika juma hili, mambo yale yale. Yohana 6:67. Basi Yesu akawauliza wale 12, je, nanyi pia mwataka kwenda zenu? Je, walijibu nini? Simoni Petro akamjibu, Bwana, tutakwenda kwa nani? Wewe unayo maneno yaletayo uzima wa milele. Ikiwa kuna kweli moja, na kweli hiyo ndiyo njia na kweli na uzima, na inatuongoza kufikia kwa Kristo, na Kristo anatuongoza kwa utii, basi hakuna njia nyingine. Kwa hivyo tunapopatwa na uamuzi kwamba nisifanye hii ama kufanya hivi, ikiwa nataka kuwa na uzima na ikiwa najua kilicho chema na nisikifanye, je, inakuwa nini? Biblia inasema nini? Inakuwa dhambi kwako. Kwa hivyo lazima nifanye uamuzi. Kwa hivyo wengine watasema kuna mengi ambayo siyaelewi, kuna mengi ambayo siyaelewi, na kwamba sitafanya uamuzi, sielewi mambo. Je, utazidi kuishi hivi kwa miaka kiasi gani? Labda milele, kwa sababu hata mimi sielewi mambo mengi, na naamini kwamba nitajifundisha kwa miaka yangu yote, hata katika umilele. Kwa hivyo tuangalie ni Biblia inasemaje kuhusu na jambo hili. Zaburi 97:11, nuru huangaza wenye haki na furaha kwa watu wanyofu wa moyo. Naamini kwamba yeyote anayekaa hapa leo, tumekuwa pamoja kupitia msururu huu na tumejifunza mengi pamoja, na unaketi pale naona kwamba ulifurahia nuru hii. Labda haikuwa rahisi, lakini ulisikia. Zaburi 112:4 inasema, hata giza nuru humzukia mtu mwadilifu. Anza kuelewa mambo haya. Kuna maswali mengi. Kwa nini hili? Kwa nini hili? Kwa nini jambo hili? Kwa nini hili linafanyika hivi? Je, tunaweza kuwa katika kundi moja? Je, tunaweza okolewa na maswali haya mengi? Ikiwa wewe ni mwadilifu wa moyo, Mungu atakupa jibu. Zaburi 119:130, kuingia kwa maneno yako kunaleta nuru. Kwa hivyo, ikiwa haiendani sawasawa na neno, ikiwa haiendani sawasawa na Biblia, nuru hiyo basi haitoki kwa Mungu. Mithali 4:18, njia mwenye haki ni kama nuru ya kwanza ya mapambazuko, ambayo hung'aa zaidi na zaidi mpaka mchana mkamilifu.
Kwa hivyo
So,
inazidi kuwa kung'aa na kung'aa mtu anapozidi kuwepo.
brighter and yes, you can
Hawezi fikiria kwa wakati ambapo utasema kwamba naelewa mambo haya yote.
I otherwise,
Hiyo ni kusema kwamba waweza kuiweka mbali.
I have to novel,
Nagundua jambo fulani kwamba naweza chukua kitabu ya sayansi. Mimi ni profesa wa fisiolojia na kuna kitabu ya kifisiolojia ambayo nimeitumia kwa muda mrefu sana na hata sitaki kuichukua tena.
in physiology, a long time. Up anymore.
Naweza ingia katika darasa langu na kuihubiri kutoka moyoni mwangu.
Leave it there.
Haifai kuiona tena. Kitabu haibadiliki, ni vile vile jana, leo na kesho.
And tomorrow.
Maneno mapya lazima uweze kusoma.
Stuff, yes. But that book,
Sitaki kusoma vitabu hivyo, lakini Biblia, nimejifundisha Biblia kwa miaka 16 na huwa napata mambo mapya, huwa nashangaa ninaposoma katika mafungu hayo.
Bible.
Hata mafungu niliyojua kwamba nayajua, utajifunza milele na milele. Kwa hivyo sababu hii ya kutomfuata Kristo kwa ujumla ni moja ambayo hautaishinda hadi uchukue hatua ya imani. Hakuna makasisi na watawala walioamini. Ikiwa hii ni kweli, je, tumekuwa na mafundisho mangapi hapa? Nimesahau hata. Labda 30, sijui mangapi. La kila mmoja yao, je, ilionekana kama kweli kwako?
Single one of them. To you, yes or no?
Je, naweza ona mikono ilionekana kama kweli? Nani anayekiri?
See a couple of hands.
Lakini ikiwa ilionekana kama kweli, na ikiwa hii ni kweli, je, watu wakuu wako wapi? Kwa nini hawapo hapa? Je, wengine wako wapi? Wanathiolojia wako wapi? Na makuhani na wachungaji na wengine, kwa nini hawaji huku ikiwa hii ni kweli? Mambo hayajabadilika wapendwa. Hapo zamani hawakufanya hivyo. Yohana 7:32, wakuu wa makuhani walituma maafisa kumkamata. Hawakutaka kwenda kumsikiliza wenyewe, walituma mtu, enda umkamate yule bwana, anatuudhi sana. Unajua nini kizuri kuhusu imani hii ambayo naisimamia? Ni kwamba haifai niweze kujificha. Naweza kwenda katika eneo la umma na naweza chukua jumba kubwa duniani na naweza simama pale na nihubiri, na hakuna mtu yeyote atakayesema kwamba si hivyo, kwa sababu si kusema neno.
Preach it.
Nitachukua nukuu moja baada ya nyingine. Je, hatukufanya hivyo? Kwa hivyo watafanya nini ikiwa watasema kwamba usimsikilize? Ikiwa Rumi itakuja na kunishutumu na kusema, je, huyu mtu kwa nini asema mambo haya na kunikamata kwa kusema mambo haya? Kitu ambacho nilikuwa nasema kwa mimi sikusema jambo, wao ndio walisema nenda ukawakamate. Wao ndio waliosema nenda ukawakamate. Kwa hivyo imani hii sio kitu tu ambao walikamatwa kutoka hewani, inatoka katika Biblia na naweza kuitetea. Sifai kujifanya kama mwizi na kuingiza kikaratasi chini ya mlango wako na kukufanya uweze kukubali ama kukulazimisha. Sikuwalazimisha, mlikuja hapa kwa kupenda wenu na kuona kama kitu niliyofundisha ni kweli. Nimekuwa na barua kutoka kwa mmoja wenu alienda katika tovuti kuangalia kama ni kweli. Nilipenda hilo. Siku hii ya giza waliangalia tarehe hiyo na wakaikuta iko vile vile. Siku ya giza pale New England haijawahi onyeshwa, na kuniletea kwamba Bwana, nimeweza kuthibitisha kila neno, kila neno.
Every single word.
Wakuu wa makuhani walituma maafisa kumkamata. 46 walirudi na wakasema kwa wale makuhani, pole. Wakasema, yuko wapi? Tulikuwatuma kumkamata. Na wakasema, hakuna mtu amewahi kuzungumza kama huyu bwana. Hakuna mtu amewahi toa mambo haya kama jinsi Yesu alivyofanya.
Gave them so much to think.
47 inasema, unasema kwamba hata pia nyinyi amewadanganya. Je, wakuu na makuhani wamemkubali pia? Tupo katika hali ile ile, lakini katika wakati wa Biblia wa Mafarisayo wengi na waandishi walikubali. Wengi walikubali, lakini wengi hawakukubali. Nikodimo alikubali. Alikuja usiku akiwa ameogopa, kwa sababu aliogopa macho ya watu. Alikuwa ni mtu mkuu, kwamba wengi sana Na wengi mno wanakubali ukweli huu.
Thousands.
Wengi, mamilioni duniani kote wanaokubali ukweli huu, na wanaongezwa katika kanisa kila siku mamia kwa mamia. Katika Amerika ya Kusini kila siku 3,000 wanaongezwa kila siku, na ukiongeza hiyo ni mamilioni wanakuja katika kweli. Ikiwa wanafanya utafiti na kupata Waadventista wa Sabato walioko pale nje, na utagundua kwamba katika utafiti kuna Waadventista wa Sabato wengi kuliko katika vitabu vya kanisa. Hiyo inashangaza. Ikiwa serikali itafanya utafiti katika nchi yake ikiuliza, je, dini gani uliopo, kuna Waadventista wa Sabato wengi katika nchi kuliko katika vitabu vya kanisa. Hii inakuambia nini? Katika mioyo yao wamekubali ukweli huu, lakini hawajafanya hatua yao ya mwisho. Kuna makanisa, hata mapasta, kanisa zima ambayo inakuja katika kweli hii. Kwa nini? Kwa sababu kuna mengi kuyahusu ambao huwezi kuipinga. Na wengine wanasema kwamba je, amewadanganya pia? Wengine je, wamemkubali? Labda hawajajifunza. Wengine wanasema kwamba gharama ni ya juu, sitaki kulipa gharama hii, nitalipa mengi.
He said to give up.
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiondolewe kwangu, lakini sio kwa mapenzi yako, bali mapenzi yako. Ni jambo kuu, na Mungu atachagua kitu rahisi kama utii, siku kufanya tofauti kati ya kweli na uongo. Jambo la kushangaa. Nitasubiri hadi roho inisukume. Unajua kwamba najua kwamba hili ni kweli, lakini sitaki kufanya uchaguzi. Je, watu hutumia hilo? Mithali 16:25 nasema kuna njia inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Ikiwa unajua kitu ni kweli, ifanye hivyo. Sio mmoja wale wainjilisti ambaye atatumia nguvu, kwa sababu kwa wakati huu wote tumeweze kuzungumza kwa akili yako na tunatumai kwa moyo wako pia. Lakini ningependa moyo wako na akili yako zifanye kazi pamoja. Ni uchaguzi wako na sio wangu. Sitakulazimisha utachagua kama ni kweli au ni uongo. Labda unaamini kwamba haujui, kwamba hauelewi kabisa, na unasema kwamba ningependa kujifundisha zaidi kwa sababu nadhani ni kweli, na hiyo ni uamuzi wako.
No one else's.
Italeta utengano. Najua kwamba nikikubali hili, mume wangu ama mke wangu atakasirika. Naweza kosa rafiki wangu wa kike ama wa kiume, kazi yangu, familia yangu. Familia yangu itakasirika. Familia yangu ilifanya hivyo. Binamu wangu alifanya hivi katika meza na kusema hiyo ni sehemu yako na hii ni sehemu yangu. Sitaweza kukanyaga katika nyumba yako tena. Tulikuwa marafiki mno, tulikuwa pamoja, tulikunywa pamoja, tulikula pamoja, tulicheka na kulia pamoja. Sasa kwisha. Hajawahi kanyaga katika nyumba yangu kwa miaka 16. Ni vigumu. Familia yangu wengine wanajua kwamba ni kweli, lakini hawatafanya hatua. Inashangaza, inashangaza. Na wengine familia yote inaikubali. Siwezi elewa, inanishangaza mno, na wivu. Familia nzima, mama, baba, kila mtu. Nilifundisha katika nyumba yangu siku moja, na msichana mmoja alikuwa ni rafiki ya kijana wangu, alimleta katika fundisho hilo. Kwa hivyo akaanza kusikiza mafundisho haya. Ya pili alileta dada yake, alikuwa ni Methodisti, akaleta dada yake, baadaye akaleta baba yake, ya ingine akaleta mama yake, ya kufuata, na wengine wakaja wengi, kila mmoja wao, hamna tatizo. Inashangaza. Wakati fulani fanya hivyo, lakini pia huleta utengano. Mathayo 10:34 inasema, msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani, sijakuja kuleta amani bali upanga. Neno litakuwa upanga na itakuwa ndio silaha ambayo tulio nayo.
Maana nimekuja kuleta mafarakano kati ya mtu na baba yake, na kati ya binti na mama yake, kati ya mkwe na mkwe wake, na maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake, ampendaye baba au mama yake
And the daughter mother, and the daughter mother-in-law, shall be his own He that loveth father or mother more than me is me.
hafai kwa ufalme, na yeye apendaye ndugu ama mtoto hafai kwa ajili yangu.
More than me.
Unajua nini? Biblia ina msingi wote.
The Bible has
Hakuna sehemu nyingine ya kuondoka katika hili.
except
Kubali kufanya uamuzi. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili kamwe.
is not worthy of me.
Hiyo inahusu msalaba.
That entails a cross.
Inamaanisha mzigo lazima uichukue na lazima ufuate Kristo.
Christ.
Haimaanishi kwamba sisi ni wanyonge, tuwe na huzuni.
Wretched individual.
Hapana, inamaanisha kubeba msalaba ni mzigo. Na unajua mzigo mzito ni upi? Na mzigo mkubwa wako sio wako tena.
Anymore.
Mzigo wako mkubwa, je, wangapi wamewahi kuhisi hili? Kwamba je, nitamsawishi je mama yangu, baba yangu, mume wangu, mke wangu, rafiki yangu, wa kike, wa kiume? Je, wangapi wamewahi kuhisi hivi?
See some hands?
Naweza angalia mikono. Ni mzigo.
The burden is
Mzigo ni kwamba kama jinsi Kristo alikuwa na mzigo kwa ajili ya mioyo. Mke wangu aliketi pale na kulia aliposikia ujumbe huu kwa mara ya kwanza, sio kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya wazazi wake. Baba yake alipenda baba yake kabisa. Alikuwa ni mzee mzuri, amekufa sasa. Alikuwa mkarimu, alikuwa mwema, alikuwa ni mtu wa kuchekesha sana. Lakini alikuwa mwanaharakati wa kisasa, alikuwa ni Mfreemason, mwana mashetani, na aliabudu shetani kila siku. Jambo la kutisha mno.
pretty scary.
Sijui nini kilifanyika katika miaka yake ya mwisho, tulimtunza hadi alikufa,
My wife dead, and
na hakusema neno lolote kinyume kuhusu muda wake wa mwisho, lakini sijui nini kilichokuwa akilini mwake kati ya Mungu na yeye, na natumaini kwamba atakuwa katika ufufuo.
towards the end.
Lakini kila mmoja ana msalaba na lazima tumfuate. Lakini sasa hili ndilo asemalo Bwana, yeye aliyekuumba e Yakobo, yeye aliyekuhuluku e Israeli, usiogope, kwa maana nimekukomboa, nimekuita wewe kwa jina lako, wewe u wangu. Isaya 43:1. Je, unadhani kwamba Mungu atakuacha na msalaba huo kuibeba peke yako? Hapana.
No.
Anasema kwamba nimekuumba na nilikuhuluku na hakuna kitu cha kuogopa.
Afraid of.
Yeye ndiye anayesema usiogope, usiogope. Hiyo ndio mambo. Na hivyo ndivyo tumejifunza kwa muda huu wote. Na kuna zaidi. Hatujaanza sasa. Je, tumejifunza kitabu cha Danieli? Tumegusa tu pale pale kwa Danieli. Je, tumejifunza semina ya Ufunuo? Tumegusagusa tu. Kwa nini tulizungumzia vitabu hivi viwili? Kwa sababu vinahusu siku za mwisho. Hatujagusa Isaya ambayo ni Biblia nzima kwa neno moja ya kinabii. Kitabu changu ninachokipenda Isaya, kitabu cha kutia nguvu. Hatujasoma Zaburi pamoja kugundua kitu cha Zaburi, maana zina maneno ya kinabii, zinamzungumzia Masihi, zingine zinaleta maneno ya toba. Hatujasoma Torah pamoja, hatujafanya jambo lolote hapa. Tumepitia tu kanuni na kuna mengi kusoma, na tutaendelea na hili. Licha kwamba naenda kutengana na nyinyi na kuondoka, msinione mimi, mtazame Yesu Kristo, yeye ndiye anayejali hapa. Na unapokuja katika mwili huu, unamtumikia Yesu Kristo, hautazami watu na kusema kwamba kwa nini huyu yuko hivi, kwa nini huyu afanyi hiki. Hiyo sio kazi yako kama anafanya chema ama kibaya. Kazi yako ni kumfuata Kristo na kufuata kanuni zake, na lazima tutembee katika njia zake. Na siwezi kumwendea ndugu yangu na kumwambia kwa nini unafanya hivi, kwa nini unafanya hivi.
He says this and that and
Kwa upendo wafaa kufanya hivyo. Usione ukamilifu, lakini utapata kweli. Lakini usikate tamaa hadi utakapoipata yote, na umfuate Kristo na yeye atakusaidia.
don't give up until Christ, and
Usiogope, kwa maana amekukomboa.
Kwa hivyo hili ndilo jambo, na sio kwamba tumemaliza, lakini tumefikia wakati ambapo lazima tufanye uamuzi.
So that issue.
Kwa hivyo ningependa kumwalika mtu yeyote ambaye amechagua na amefikia hatima kwamba hii ni kweli, kubakia baada ya maneno haya, ili kuweza kujifunza mambo haya, ili tuweze kujua tunaelekea wapi, ama tujue tunafikia ubatizo kwa namna yake, ama niko tayari kubatizwa.
Who come to the conclusion that this truth, stay behind discuss. Do I fulfill the baptized? I'm not
Je, nitaweza kukuzwa namna gani? Nitafanya nini? Hawezi kukimbia na kujificha kutoka kwa mwili wa Kristo. Waliongezwa wengi. Kwa hivyo ningeweza kumwalika mtu yeyote aliyeshawishika kwamba amesikia kweli kwamba abakie tunapomaliza, lakini tuweze kuzungumza kwa muda mfupi pamoja kuhusu nini ambacho tutafanya baadaye.
everyone forward.
Wengine wanaweza hisi kwamba wako tayari kwa ubatizo, wengine wanaweza hisi kwamba nataka kuungana na mwili, na wengine wanataka kufanya baadaye.
Otherwise, do that.
Hebu tufanye hivyo baada ya mkutano huu. Siwashurutishi, tunataka wewe uweze kuamua.
Nothing like that.
Nataka tuombe. Baba wa mbinguni, asante Bwana kwa ajili ya kweli.
Heavenly Father, thank you, Lord, for truth.
Asante kwa ajili ya neno lako iliyo kweli kutoka ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho. Asante pia kwa mfano tulio nao kwa Kristo.
Example you have set us in Jesus Christ.
Tusaidie kuelekeza macho yetu kwako na kukufuata kwa utii wote.
Fixed upon you and to follow you all obedience.
Bwana, tafadhali ingia mioyoni mwetu na akilini mwetu na tusaidie kufanya uchaguzi mwafaka ili tukufuate popote uendapo.
Lord, into our hearts, into our minds, we will follow you wheresoever you lead, and not man intends to lead any one of us.
Badala ya binadamu. Asante kwa ajili ya watu wote waliopo hapa jioni ya leo, na asante kwa sababu nazungumza na wote.
Are every single one of us.
Bwana, kuna wengi walioijua kweli kwa miaka mingi hapa, nikiwa mmoja wao, na ningependa pamoja na wao kutoa maisha yetu upya kwako na kusema kwamba labda nilitekeleza katika safari, labda nilifanya makosa katika safari, na najua kwamba kwa neema yako mwenye haki aweza kuanguka mara elfu, lakini utamwamsha.
Commit my life and say, Lord, I might have slipped along the pathway. By your grace, the righteous man falls many times. So those
Na wale wanaotaka kujitoa maisha ya kwako, wasaidie kutoa maisha yao kwako, katika jina la Yesu, amen.
may they in Jesus. Amen.